Kwa heshima na taadhima, nataka nichukue nafasi ya kupokea kijiti. Leo nimekabidhiwa rasmi Town Classic Band. Mnajua sisi watu wa Kigoma tuna ule ubembe ubembe ule. Afu watu wa Kigoma unajua tumekaa kwa nini? Papa Mwijaku, oh. Papa Mwijaku kalianale kaka Mwijaku, oh, kaka Mwijaku kalianale kaka Mwijaku, oh, kaka Mwijaku pale puku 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 pa pa bwana. Nipo nafikiri nipo.
Mgumu mbele ya chai. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Hawa sasa hivi ni vijana wangu. Sasa watanisikiza mimi nini nataka katika njia hii. Na niwaambie ujio wa Town Classic Band. Kwanza niwaambie mmemfurahisha mkuu wa mkoa wetu, kipenzi cha rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Amos Gabriel Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ni kipenzi cha muziki wa dansi. Naongea nikiwa na akili timamu huku nikimnyosha kidole.
Kweli kabisa.
Mmeenda kumkuna mkuu wa mkoa kwa kazi anayoifanya jiji ya Dar es Salaam, ugumu wa jiji hili na anayopambana nayo. Sasa leo tunaweza nikasema Amos Makalla, mkuu wa mkoa, kipenzi cha wana Dar es Salaam, umepata sehemu ya kwenda kupumzika. Town Classic Band. Nani asijua kwamba Amos Makalla ni mpenzi wa bendi? Hapendi hizi bongo flavor zenu hizo. Mnadanganya danganyana, mmekaa uongo tupu. Mnaonekana wivu, husda. Tamwekaje huko? Takifanikiwa kidogo mnaenda mnamroga, mnafanya vitu vingi takataka. Kwenye bendi hakuna hayo mambo, unaburudika, unarendemka, unakaa chini. Mimi niseme hiki kijiti nimekichukua na mizali nimekichukua hichi kijiti, sio tu katika utunzi, lakini katika tutaenda baadhi ya mikoa kama mitano, na rasmi tutaanza na mkoa wa Morogoro, mji kasoro bahari, ambapo tamasha na la ngumi litafanyika pale Jamhuri Morogoro tarehe 25. Basi kabla ya tamasha lazima Town Classic, ule mji kasoro bahari, nataka tuupindue kichwa chini miguu juu. Yaani watu wajue kuna bendi imeingia. Naomba nitangaze, mtu mwenye bendi yake yoyote, iwe ya zamani iwe ya sasa hivi, kama anaweza kubato aseme. Hii hodi naambia, sio kuna Twanga Pepeta, sio kuna nani, wazee hao wote. Sio kuna nani mkubwa na kuna bendi zote mnazijua nyinyi takataka. Tunaambia Town Classic imekuja kufanya mabadiliko. Tunakuja kufanya mabadiliko kwenye stage, lakini kuna upigaji, uimbaji, lakini na namna tunavyorendemka tunapokuwa sehemu ya husika. Kwa hiyo naomba niite wito wenye maharusi, wenye sherehe zao za kiserikali, wenye sherehe zao za kipaimara, jamii, Town Classic ipo kwa sababu yao. Ama sivyo? Hii ni onyo, na nilikuwa natamani mkurugenzi nimpigie hapa simu live hapa. Hebu mtafute mpige live. Na ombi langu, kwa sababu tunaona muziki wa Bongo Flava wachache ambao wanakwenda wanajua kukaa kwenye vyombo. Wachache ambao wanajua kukaa kwenye vyombo. Nataka mkurugenzi tutazame tunaweza tukakorabu vipi au tukatengeneza bato vipi tunapoelekea Morogoro. Mtu kama Barnaba Classic ukimweka kwenye vyombo mnaonaje? Sasa tunataka tutengeneze chemist moja tunaenda Morogoro. Mtu kama Linah Sanga amepitia THT, tunatengeneza chemist fulani tunapoenda Morogoro. Yaani wao wanakuwa wanaingia papa. Ni kubwa sana. Lakini nataka nimwambie pia mkurugenzi, amekuja na bendi, tuna wasanii wa Bongo Flava wachache ambao wana akili. Lazima unaweza Taarab Pemba tena. Na tulizungumza jana, nilimwambia njia tunamchukua, aenda Morogoro. Lakini zuri zaidi, nilikuwa nataka nimwambie mkurugenzi, tuna msanii kama Alikiba ambaye kwa sasa anatuwakilisha vizuri sisi Tanzania. Umeona Marekani alivyosimamisha mji. Nimeambiwa Biden amesimama kufanya kikao kwa muda wa nusu saa kuuliza hapa nchini kuna nani kaingia. Akaambiwa kuna Mtanzania kutoka Tanzania anaitwa Alikiba, mfalme wa kucheza na sauti na makoromero, yuko Marekani. Nchi imesimama. Unafikiri kwa nini ndege ilianguka, ziligongana zile? Mtikisiko wa Alikiba. Rubani anaambiwa kaingia mfalme hapa, wamechanganyikiwa, wameenda kugongana ndege. Inabidi aheshimike, na nimemwomba Alikiba ahudhurie, nimemwambia tafadhali hudhuria maziko ya wale marubani. Na ndio maana umeona Alikiba haposti kwa wakati, nimemzuia kwa sababu alivyoingia, alivyoposti, wale marubani wakakaa online. So jana ndege zetu zina internet, wakakaa wakaona Marekani kuna mwanamuziki kaingia. Anashangaa, anashindwa kusoma ramani, wanakutana uso kwa uso. Wanamuziki kama wanabitu wa Hendo, mtu kama Alikiba, lidubwasha likubwa limeenda kusimamisha Marekani. Hapa tuna msanii anapiga kelele kila siku, ana cheat, ana edit. Mwambino kafanya, kazunguka mataifa yote, Hajawahi kujaza kama juzi mfalme alichokijaza. Unapokizungumza unakielewa, lakini ingia kwenye ukurasa wa Ali Kiba, angalia show aliyoifanya Marekani. Sasa yule Ali Kiba kwa namna anavyoimba, nisikizeni vizuri, kwa namna anavyoimba, alafu siku moja tu from nowhere naeka battle leaders pale, nachukua wasanii wanne wa Bongo Flava, alafu nachukua classic band wako hapa, tunaweka kule vyombo tunavyo vya kutosha, vyombo tunavyo vya kutosha, tunaweka
Ah, vya kufahamu tu. Tanzania nzima.
Balaa Tanzania nzima hamna bendi yenye chombo kama
battle
Hamna ngoma
hiyo.
eh?
hii.
Tanzania hakuna bendi yenye chombo kama hiyo.
Tuongee kwa kujiamini.
Tunaweka ku Kings Music huku Town Classic. Sauti, tunataka sauti, hamna mtu kuweka sijui kompyuta kule, sauti tupu. Siku tunamchukua Barnaba huku Town Classic, THT Town Classic. Sasa hapa ukitaka kuona kuna watu wanaaibika, bora hizi zingine wanaweza katoka draw, mchukue Mwambino mvie live. Kwa hiyo Town, na uzuri nataka nimwambie mkurugenzi pia tumuombe kupitia Town Classic tufungue darasa. Tufungue darasa. Hata nyinyi mliokuwa Town Classic tunakuwa na darasa mnawafundisha. Tuna wasanii wengi wahuni hawajui kuimba. Mtu anaimba mwanzo mwisho, kompyuta inamsaidia. Mwanzo mwisho kompyuta inabana. Unasikia anaimba vizuri, ambe live. Yupo binti moja anaenda kuimba Dodoma. Mnajua binti wa nani, Mama Hadija. Anaitwa nani jina lake? Ni simkumbuki. Anaitwa nani? Mtoto nani? Nani anaitwa? Zuchu. Uliona alivyoimba Dodoma? Kompyuta mwache. Sasa njooni Town Classic tuwafunze namna sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya kwanza, ya pili. Unapandaje, unashukaje, unapandaje, unashukaje. Hawa namuomba mkurugenzi afungue. Town Classic isiwe tu bendi. Town Classic iwe chuo cha muziki. Mnaelewa vizuri? Na hii naiomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Amos Makalla pia hili alitazame. Tunaposema tunaomba eneo Town Classic tutengeneze eneo kwa sababu ya darasa, basi kuwe tusiwe na uzungurushaji, bureaucracy isiwepo. Tupewe eneo na serikali ya awamu ya sita, tutengeneze madarasa pale, tuwaruhusu wasanii wa Bongo Flava waje kujifunza, wasiende kututia aibu, wawe mfano wa Ali Kiba. Tumeona vizuri? Kwa sababu mmesikia sauti zilizoimbwa. Mwana dada, umesema anaitwa nani? Umesikia Angel alivyoimba hapa? Bila hajatumia mic, hajatumia kompyuta kufuta. Umemsikia Bella hapa? Umemsikia bwana mdogo wangu? Wanaimba sauti zinakwenda. Unaweza ukauliza huyu vipi? Lakini angalia hazina kama hii tunaifanyia nini? Sasa wapo kwenye mikono salama. Nikiwa kama DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania, tunakwenda kuwalisha watu good music band. Hatuna kelele tena. Ndugu zangu waandishi, mziki wa densi huwezi kwenda wewe kama wewe. Umeshaelewa? Mziki wa densi siwezi kusema mimi Mwijaku, hapana. Mziki wa densi una vionjo vyako, ndio maana nipo na Kamshange. Huyu anakuwa official influencer wa Mo Green Company Limited, Kamshange. Nani asemjua Kamshange umahiri wake kupitia Clouds TV Mgundini? Nani asemjua? Nani asemjua Kamshange anaposimama hasa akiamua kutengeneza au kutekeleza wajibu ilani ya Chama cha Mapinduzi, mfanyaji kazi kwanza. Huyu Kamshange unayemuona hapa, nguzo ya kipindi bora cha TV kinaitwa Mgundini, nguzo. Sasa huwezi kwenda kwenye bendi kama hujatafuta walimbwende wanaopatikana katika jiji la Dar es Salaam. Nikasema nisipapase macho, nisidanganye, nisiuongopee moyo wangu. Nimesafiri Fiesta takriban mikoa 6, nimemjua Kamshange. Mtu anaweza kukutana na Kamshange hivi mara moja ukamchukulia poa. Kaa na mtu ujue nini anacho kichwani. Nimefanya naye kazi huyu zaidi ya miaka 4 Clouds. Sikuwahi kumjua, ila nilivyosafiri kwenye matamasha ya Fiesta nimemjua Kamshange. Kwanza ana IQ kubwa. Mkurugenzi usichezee simu, mwalimu, msemaji wa kampuni usichezee simu, nisikilize. Kwanza ana IQ kubwa, la pili anajua kuchambua mambo, la tatu anaweza akakupa focus. Yaani bwana tupite njia hii, unafanikiwa. Mara mwisho nilikuwa na Dubai. Mara mwisho amekwenda Dubai kwenda kumshauri mtu jinsi gani ya kuwekeza Tanzania. Uongo? Mara mwisho alikuwa Dubai, kenda kumshauri mtu namna ya kuwekeza Tanzania. Lakini ukipita kwenye ukurasa wa Instagram unaweza ukamchukulia poa. Na mimi kwa taarifa yako siwezi kukaa na mtu mjinga kwenye maisha yangu. Mimi sikukaa na mtu mjinga, siwezi. Kwa huyu Kamshange kama Kamshange nikasema hapana, nilikuwa naongea na mkurugenzi chini, nikamwambia mkurugenzi, huyu Kamshange mama wa Mgundini atakuwa official influencer. Official influencer. Na mshahara wake utakuwa shilingi milioni 3 kwa mwezi. Andika hapo, ondoke nao. Milioni 3 kwa mwezi. Mkurugenzi shaongea naye kisha kukubali, aendelee mkataba ka sign milioni 3 kwa mwezi.
Influencer wa Mo Green Company Limited in both, kwenye mwamvuli wote, kwenye bendi, kwenye Mo Green Sport, kwenye ngumi, kwenye kilimo, lakini katika uwekezaji wowote mwingine tajiri atakaotaka. Kwa sababu nimeona tajiri ananunua magari 0 kilomita kama lile aloniachia nitembelee mwezi mzima, na ninaweza nikamlaghai kwa maneno yangu laini. You never know, anything can happen. Unamtoa kafara yoyote. Kwa ndugu zangu waandishi, nitamruhusu Kamshange azungumze kabla mimi sijamaliza kuzungumza. Kamshange, kwa heshima na taadhima na kuheshimu sana dada yangu mpendwa, kwa namna mawazo yako ulionipa, tumekaa kwenye Fiesta takriban miaka, tumekaa mikoa kama mitano, umenishibisha hadhina kubwa sana kwenye kichwa changu. Naomba uzungumze kama official influencer wa Mo Green Company Limited. Japo waandishi najua mna maswali yenu, tutayaruhusu baada ya mimi kurudi tena. Karibu Kamshange.